Taarifa hiyo na timu yetu ya ofisi ya Waziri Mkuu ilishirikiana na wataalamu kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa na wataalamu kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya kwa ajili ya kufanya tathmini pamoja na wataalamu wengine kwenye kata hii. Kama sheria yetu ya maafa inavyosema, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wewe ndio mwenyekiti wa kamati elekezi ya mkoa wa maafa, lakini kamati zetu za maafa zinaenda mpaka kwenye ngazi ya kijiji. Kazi kubwa sana imefanyika kuanzia ngazi ya kijiji, kuanzia wananchi kusaidia pale ambapo wananchi wamepata maafa, na tunaangalia sasa hali ya majengo ambayo yalikuwa yamezuliwa yamerudi, mengi yamerudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo poleni na hongereni sana kwa kufanya kazi kubwa ya kurejesha hali. Ofisi ya Waziri Mkuu licha ya changamoto zilizopo, lakini tumeweza kuleta vifaa vya maafa ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utavikabidhi. Inahusisha magodoro, tuna vyandarua, tuna mikeka, tunayo ndoo, lakini tuna madumu ya kuchotea maji ya lita 10. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu ya changamoto pia ya chakula, tulielekezwa pia tulete mahindi tani 23.16. Ofisi hii Tanzania hii imegawanyika katika maeneo kama 6 au 8 ambapo ghala la taifa la chakula liko mkoani Shinyanga. Kwa hiyo tuliweza kusafirisha mahindi hayo kutoka Shinyanga kuyaleta hapa, na mahindi hayo yameshafika eneo hili la maafa ambayo utakabidhi baadhi ya wananchi kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya atakavyoelekeza. Sisi tuchukue fursa hii pia kuwapa pole sana wananchi wote wa Muleba waliopata maafa. Tunafahamu sio kata hii ya Kalamu peke yake, na lakini pamoja na kata zingine. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana kwa nafasi. Nichukue tena fursa hii kuwapa pole sana, poleni sana wananchi. Ofisi ya Waziri Mkuu iko pamoja nanyi na tutaendelea kuwa nanyi mpaka hali yenu itakaporejea kwenye hali yake ya kawaida. Poleni.
Tatizo lilikuwa ni kubwa sana kwa sababu moja, mabweni haya yalikuwa ni mabweni matatu ambayo yameunganika. Kwa hiyo watoto wa bweni la kwanza lile la katikati la watoto 62 liliathirika completely, ambalo ni la condemned, lilikupiga chini na lina athari kubwa sana kwa sababu vifaa vyao vyote viliteketea. Mabweni ya jirani ambayo yalikuwa yameungwa pamoja nayo yalipata tahadhari kubwa, athari kubwa sana, yana nyufa kubwa kiasi kwamba yanahitaji ukarabati mkubwa. Kwa sasa watoto hao 248 tumewaingiza katika mabweni mengine machache madogo ambayo majina yetu kama mtavyosema kwa taarifa yetu tulishawahi kuambia jana, tulikusomea shule hii tuliirithi kutoka Chama cha Mapinduzi na shule imejengwa mwaka 66. Majengo tuliokuwa nayo ni majengo ni mabovu yote kwa kweli, yanatakiwa yafanyiwe ukarabati mkubwa sana. Kuna upungufu mkubwa sana, lakini upungufu ambao unatuumiza sana ni upungufu wa sehemu za kulala kwa wanafunzi hao. Shule hii inapokea watoto wa kidato cha 5 na 6, ni mabinti wakubwa, wataalamu wetu kwa combination 5 zikiwa za sayansi pamoja na za art. Ni watu wazima ambao wanahitaji wakitoka hapa kwenda vyuo vikuu, vyuo mbalimbali. Sasa mazingira tunayowekea kwa kweli yanatusikitisha sana. Tunashukuru serikali yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, serikali sikivu ya Chama cha Mapinduzi. Tuliomba mwaka jana tukieleza kwamba ni shule kubwa, ina eneo kubwa ya karibu square meters 80,000 na kitu. Tuna eneo kubwa, wakatupa milioni 712 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni 4 pamoja na madarasa 10. Lakini idadi ya wanafunzi hao ni wengi sana. Mwaka jana, mwaka huu wenzetu wa kidato cha 5 ambao wako hapa, kidato cha 5 naomba mnyonye mikono, wako nadhani 500 na 562. Wako ni wengi sana. Na kama mwaka na form 6 wako 230. Picha iliyopo kwamba hawa form 6 watakapoondoka, form 5 watakapokuja watakuwa na idadi ya 500. Shule hii itabeba wanafunzi 1000, ni wanafunzi wengi sana, na upungufu wa mabweni yatajionyesha sana. Mheshimiwa, kwangu ni hilo tu, niwashukuru sana ofisi ya Waziri Mkuu.
Ninawaomba kwa niaba yake, amefanya kazi kubwa na amefanya kwa nia njema. Ningetamani sana juhudi zake hizi na zikawe baraka kwake, lisiwe jambo la kumwekea nongwa kwamba mimi nilipata, mimi sikupata. Na hii ni hulka yetu binadamu. Utaratibu wetu wa kupewa hii misaada huwa inaendana na uhakiki. Tunaweza kuwa tumeathirika hata wilaya nzima, Lakini wanachotazama wale wanaoitwa wataalamu ni kaya gani haitoweza kujimudu kama hatutoisaidia. Mmenielewa ndugu zangu? Iko nyingine kaya inapata maafa, lakini ukiitathmini inaweza kurudishia bati, godoro halikuharibika lipo, labda blanketi lipo na chakula kidogo kipo. Ndivyo hivyo. Ndio maana wanapita wataalamu kufanya tathmini. Wale ambao huwa wanakutwa kwamba yani huyu kwa namna yoyote iwayo, hata ufanye nini ataishi kwa ugumu mno. Sasa wale ndio huwa wanapelekewa. Lakini msaada wa chakula utaratibu wake sio kila mtu apate kilo 2 au kilo 5, aliye nacho na asiye nacho, hapana. Huwa tunamtazama yule ambaye hana kabisa na anachopewa ni kwa mahitaji ya familia yake hadi atakapoweza kuvuna msimu ujao wa chakula. Kama ni miezi 3 ndio tunapanda na kuvuna, basi tunasema tunampa chakula aweze kuwa na unga wa kula miezi 3 angalau. Sasa ukimpa kilo 5 hujatatua tatizo, na ukimpa yule ambaye anayo ndizi ya kula hujatatua tatizo. Kwa hiyo mimi niwaombe chonde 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 chonde, tafadhalini sana, tulijadili jambo hili kwa hekima. Anayejiona ana nafuu kidogo amwachie ambaye ana hali mbaya zaidi. Sisi sote ni ndugu, kwenye shida hii tushikamane na tushirikiane.
Kama unavyoona, tunamshukuru sana mkurugenzi wetu uliponipa maelekezo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na mimi nilitoa maelekezo kwa mkurugenzi ili madarasa haya yaweze kuwezekwa kwa haraka, na kama unavyoona wanafunzi wetu wameendelea kusomea katika vyumba ambavyo vimeezekwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla sijakukaribisha nitoe shukrani nyingi sana. Moja kwa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, anatambua na ametambua tatizo tulilonalo na hivi ametushika mkono kwa hiki ambacho kimeletwa kupitia ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini pili, ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na tume au waratibu waliokuja waliotukimbilia mara tu tulipopata shida hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mahindi pamoja na mizigo iliyokuja kama alivyosema mkurugenzi wa MAFA ni tani 23.16 pamoja na vifaa vingine vingi, magodoro, vyandarua, mablanketi na kadhalika. Lakini ambavyo kama ambavyo ulikuwa umeelekeza kwamba walau tufanye uzinduzi wa ugawaji, na sisi tukasema tunakubaliana na wewe ufanye uzinduzi wa ugawaji kwa watu wenye mahitaji maalum, kwa wazee walioathirika, na baadaye na sisi kesho kutwa siku ya Jumanne tutaendelea kugawa kwa wale ambao wameathirika. Kwa hiyo ndugu mkuu wa mkoa, pamoja na kuja kuzindua, lakini na sisi tunaendelea kutekeleza maelekezo yako utakayotuagiza hapa na yale ambayo ulikuwa umetuelekeza kwamba tugawe msaada huu kwa busara.